Ambaye tunafanya naye kazi kama unavyojua, na yeye ni moja ya watu kutoka pia GSM pale. Kwa mimi ni bosi wake pale.
Ommy Dimpoz tuliambiwa na mwanamke na ilikuwa kimya kimya na watu tu, yeah? Tuliona kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani baada ya Haji na mimi nimebuka.
Okay. Sasa tukawa tunajiuliza.
Kwa hiyo tukio linalofuata linaweza likawa langu. Kwa hiyo usiwe na pressure.
Okay. Lakini pia
Usimwage ubuyu. Tulia.
sawa. Ommy, lakini pia umekuwa ni mtu fulani wa kimya kimya sana. Yani mambo yako haya huyaweki sana kwenye mtandao na watu wanasema Ommy ni crazy wa rangi nyeupe. Yani wadada wa mataifa ya ughaibuni huko.
Hapana, sio kweli. Usinigombanishe na dada zangu wa Kitanzania. Hakuna rangi nzuri kama rangi nyeusi.
Sawa.
Black beauty.
Kia hatujakuona nayo.
Lakini inaweza ikatokea sometime, unajua inatokeaga, unataka hivi vitu vinakuja hivi. Kwa hiyo
Okay. Wewe ni mpenzi wa nyama nyama nyingi.
Kwa hiyo Haji naye anapenda nani?
Yeye anapenda Watanzania, si unamwona?
Weupe au?
Yeye sasa anataka uliyeshika dini tu. Kivaa hijabu na nini? Safi.
Na watu walomzidi urefu.
Matwiga twiga. Sawa. Umekuwa ni mtu fulani ambaye uko busy sana na biashara zako.
Muhimu.
Muziki unafanya international pia, lakini huchangamani sana na hii huku ya kwetu ya ndani ndani. Muziki ya ndani ndani kabisa.
Okay. Biashara ni muhimu kama ninavyosema, katika maisha lazima uwe na plan B. Na mwaka huu kutakuwa kweli na biashara zingine ambazo ni kubwa kabisa ambazo nitahitaji pia support ya Tanzania. Kwa hiyo ndio tuko kwenye tunamalizia plani ambazo zilianza 2 years ago, lakini mwaka huu nafikiri Mungu atafanikisha inshallah. Lakini ukiacha na biashara ni kwamba kuna project ambazo tayari nimeshaanza kuzifanya na wasanii wenzangu wa hapa pia wa Bongo Flava. Kwa sababu sasa hivi huhitaji kufanya kazi na msanii wa nje ndo kazi iwe kubwa. Umeelewa? Na siku hizi unaweza hata kufanya kazi wewe mwenyewe tu. Tumeona kama mfano kazi kama ya Tyla Water amefanya mwenyewe na imeweza kuwa kubwa bila support ya msanii yote kutoka nje. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi naamini kufanya kazi na Mtanzania, kufanya kazi mwenyewe, yote inawezekana, inaweza kukufanya uwe mkubwa vile vile.
Wewe ulituletea Vanessa kwenye game, shout to you, lakini pia ulifanya ngoma nyingi sana kubwa na Diamond Platnumz, and then kuna kimya kilitokea hapo katikati kutokana na kile kilichotokea.
Yeah.
Baadaye tukaja kuona mna ukaribu tena mzuri kweli kweli ambao kwenye shughuli zake kashafika shatupa show yake.
Kashafika? Nilimwambia star anakuja mwisho.
Wewe ndo star kuliko yeye. So nilitaka kujua hakuna mpango wote wa kazi kati yako wewe na Diamond?
Ndio maana nimesema na kazi zinakuja nyingi, kwa hiyo pia si ajabu ukamsikia kwenye hizo kazi. Najua watu pia wamemiss Ommy Dimpoz side ya muziki, lakini hustle zingine pia ujue zinasaidia, ili mradi kesho na kesho kutwa sisi unakuwa na jina kubwa, afu tunaanza tunakimbiana, jamaa anapiga mizinga yule. Umeona, alikuwa msanii mkubwa. Sasa huko inabidi tuondoke huko kidogo, tuwe na uwezo kidogo wa kujikimu na tumetumia vipi brand zetu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu sana na nachojaribu kukifanya.
Sawa, mwaka 2023 Ommy Dimpoz tulikuwa na studio na Harmonize, pengine 2024 sasa tukategemea kazi yenu ndio ikatoka mwaka huu bwana.
Okay, sawa. Mimi nataka niongezee hapo hapo.
Yaani nyinyi shida yenu ni mwage mchele. Lakini nachoweza kuambia kama unavyojua Ommy ni rafiki wa kila mtu, hususan kwenye hii Bongo Flava. Ndio maana umeona last time nilikuwa hapa nikuje kumsupport D-Voice. Umeelewa? Sikuangalia kwamba D-Voice mimi sio mtu ambaye labda nafahamiana naye au niko karibu naye, mimi ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja, nimehudhuria matukio ya wasanii wengi, kina Marioo, kina, umeelewa, mtu yoyote, Hamo, nani, naweza kwenda ku show up. Kwa sababu mimi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo kwa sababu muziki lazima uchangamke. Watu, hii sio biashara kama labda ya, yani ni biashara ya showbiz, inahitaji kidogo maneno na nyinyi pia mpate content. Ikitokea sisi hatuwazalishi content, ina maana mtakufa njaa. Kwa hiyo mabifu ya ombeni, lakini watu wasishikiane visu. Mabifu ya kujenga yale ambayo huyu kasema hivi, huyu mwezi, hiyo inaruhusiwa na ndo game inavyotaka, kwamba sometime unaweza ukaona una ngoma yako mpya unataka kutoa, unasemaje? Oya, fungieni hivyo vingoma vyenu, narudi mjini. Yaani unaweza tu kaamua, kumbe na unajua kabisa ngoma yako mbaya, lakini una so hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa, umeshanielewa?
Unaamua kuamsha kidogo.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Unaweza hata kesho ukaamka tu tukio limetokea kama hivi leo, Kesho mtu akaamka akamposti tu Dulla Makabila kama kaka ndo maisha. Hiyo ndo vitu tunavyotaka. Vitu lazima vichangamke, si ndio? Yeah, lakini sio kwa ubaya, inakuwa ni kwamba
So kwamba wewe ndio utamposti kesho.
mimi naweza nikaacha, lakini Dogo Dimpo ndo nina wasiwasi nayo.
Ana ugomvi kidogo. Nataka tuzungumzie kitu hapo. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini ndoa yake alifanya siri kwa siri, haikuwa hadharani.
Halo. Kama ile Malio, halo.
Ehe. Unawaambia nini Haji Manara na Zailisa kwenye hili ambalo anaenda kulifanya? Kwa sababu tayari umeshapita kwenye ndoa na ukizingatia kuna vitu vingi hapa kati vilikuwa vinatokea.
Hey. Yaani mara nishakuwa mshauri. No, muhimu. Sasa mimi Haji namfundisha nini kwanza? Yeye ndo atufundishe sisi.
Zile changamoto zake alizokuwa anazipitia, pengine zile za kutukanwa na wanawake kwenye mitandao, leo kaachana na huyu.
Zipi? Haji ni mtu sugu. Kashazoea hayo mambo.
Kwa hivyo vitu vishampiga sana kaviweka moyoni.
Umeelewa?
Hii ni hatua kubwa Ommy, swali la mwisho, la mwisho, la mwisho Ommy.
Eh bana. Okay, swali moja la mwisho.
Hii ni hatua kubwa sana kwa watu ambao wameamua kuwa pamoja. Nataka umpe neno moja tu bichwa wako, Wema Sepetu na Chibaba na Chimama.
Muhimu na sisi tungefurahi kama rafiki zetu wa kwenye industry, rafiki zetu ambao kwa mtu kama Wema mimi ambaye namfahamu kwa miaka mingi, rafiki yangu wa karibu. Kwa maana tungependa Mungu pia awajalie wawe katika tukio kama hili, aidha la ndoa ama la kuhalalisha, umeelewa? Pia ni kitu kizuri, umeona. Lakini pia kama wanaishi kwa furaha na amani na wanaona kwamba pale walipo pia tu ni sawa, pia ni sawa. Muhimu, unajua siku hizi lazima usikize moyo unataka nini. Huwezi kumwamulia mtu, na pia hatuishi tena maisha, hususan maisha ya mahusiano, sio maisha ya kufurahisha wenye kamera, kwa sababu watu watatucheka au watu wataona hivi, afu kumbe ndani mambo hayaendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kwenye toxic relationship, lakini unavumilia kwa kuridhisha watu. So far kwenye mahusiano yote nafikiri saizi so far mfano bora labda Nandy na Billnass, eh? Yeah. Kwa hiyo tuwachukulie hao kama na. Bana, tukutane ndani kwa sababu naenda kutoa zawadi moja kubwa sana.